Unaona hapa nimeweka matone mawili, si ndio?
Mm.
Haya, nanunua kipimo kwa hela yangu, tuweke tone moja. Ili nafikiri utakuwa umeelewa. Pembeni mwa hichi kipimo cha pili unaona nini?
Kuna kama ukungu fulani hivi.
Haya, sasa tunaongeza tone kidogo. Basi.
Tizama, mi ushauri wangu, ukiona unakufaa sawa, na mimi naweza nikakusaidia, lakini tafuta siku njoo asubuhi,
Ndio.
isizidi saa 4, mwisho iwe saa 5.
Mhm.
Sawa, mwisho iwe saa 5, isizidi saa 5. Alafu nikufasirie hichi kipimo, alafu ukiona unakosea hata kitu kidogo, majibu yanayotoka, na ukiona unapatia majibu yanayotoka. Sawa, so unaona tuliweka tone la kwanza haikusukuma maji, haikusukuma dawa vizuri. Nikwambia unaona utandu. Sasa tumeongeza tena maji ambayo ni kinyume na utaratibu wa kipimo. Unaona kinachelewa kusafika na kinakwenda katika upande. Sasa wewe tafuta nauli, mimi nitakulipia vipimo hivi viwili.
Mhm.
Lakini yote isizidi muda huo, isizidi kwenye mchana hivi, na kwa asubuhi na kwa kidogo niko makini kuliko saizi.
Mhm.
Kabla ya kuweka kitu chochote kichwani, nitakufasiria herufi moja moja mpaka mwisho. Ushamaliza, nakwambia sasa tufuate utaratibu wa hivi, afu tukeuke kidogo utaratibu, tuone majibu yatakuja.
Mm.
Nitumie dakika moja hapo itimie 10. Haya.